Aliye juu, na naamini maisha ni safari.
Yes.
Mtu anaweza zaliwa na mwishowe aje akufe, lakini ile kitu nataka kusema kwa mtu aliye na cheo kama Ogolla, kifo yake si kitu ya kuchukuliwa kwa udogo hivyo. Ule ni CDF na CDF ni mtu ana operate at the same level na presidential operation.
Yes.
So tunasema tu if it was a human error, let the investigations be done. Kama ilikuwa human error, mechanical error, ama ilikuwa system error within the craft, so that the truth is said. That is why I agree na Oburu kusema investigation ifanywe because of the previous investigations that have been done in this country from as early as the independence era. Vitu zimekuwa zikitokea after, which comes to confirm the truth that maybe the people had thought. So tunasema hii pia ifanywe tu kama hizo zingine. Kama Ogolla ilikuwa amekufa natural death, wananchi watakubali vile walikubali azikwe, na kama kulikuwa na kitu pia isemwe na hiyo story iishie hapo.
Yes.
Wakenya wajue tu that next time we should not have a general dying out of mysterious circumstances or a person of a bigger figure. Na ndio if the president meant what he was saying about extrajudicial killings, let him prove that to us, the people, by giving a detailed report of the matter of Ogolla. Thank you very much.
Na unasemaje kwa kijana yake kupinga uchunguzi kuhusu kifo cha babake?
Kijana bado ni kijana mdogo na pia yeye hakuwa amejulikana. Ile kukuja kwa media pia inaweza kuwa imeweka kijana pressure kidogo. Kijana anataka aongee lakini tunasema kijana asikize wazee, juu hao wazee ndio wamekuwa nao ndio wamejua vile vitu zimekuwa zikifanyika. Kijana hajai kaa kwa hizi forum za investigation, akubali tu investigation ifanywe, akuwe kijana mzuri ule mtiifu, ndio baadaye asikuje kuregret anayosema saa hizi. Asanteni.